Na moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa kamati ya biashara, viwanda na utalii kwenye bunge la Seneti ikiongozwa na seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah imezuru kaunti ya Bungoma na kufanya kikao na walimu ambao ni wanachama wa shirika la Metropolitan Sacco na kusikiliza baadhi ya malalamishi yao. Kikao cha leo kilichofanyika katika eneo la Mabanga kinafuatia ombi lililowasilishwa na seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli kwenye bunge la Seneti baada ya kufanya mkutano na walimu hao. Kwa mengi zaidi, niruhusu nimpishe mwanahabari wetu Edina Munyei na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Wakiwasilisha malalamishi yao mbele ya kamati hiyo, walimu hao wanachama wa Metro Sacco wanalalamikia uongozi mbaya katika chama hicho na kudai kwamba hawahusishwi kwenye mikutano inayoandaliwa na chama hicho hata licha ya wao kutaka mikutano hiyo kufanyika katika maeneo walio karibu.
Saving in this circle, but I've ended up being disappointed. And today is our day, and I'm sure this day we are going to get our money back.
In that particular office, we almost fought, I'm sorry to say. But at the end of about a consecutive 3 weeks of April and the first week of May, I was paid not more than 30,000. One week I was paid about 17,000.
Walimu hao wanadai kwamba imekuwa vigumu kwa wao kupata pesa zao hata baada ya kuwafikia vigezo vinavyohitajika na kusema tawi la Bungoma ambalo lina zaidi ya wanachama 4,000 imepoteza shilingi milioni 4 kwa njia isiyoeleweka.
To collect your money as your salary, you'll be told this money we don't have it with us. So you are to wait, or you are told you go through the M-Pesa, which would not even work.
It does not have delegates. There are no delegates. Or is there a delegate who represents this circle from Bungoma? Number three, I wish the Senate to find out that this circle is in fact insolvent. It is not operating.
Release members, yet teachers are being stressed up by their poor service. So my humble request to our honorable senators here, they are our saviors and other members of the committee, kindly assist teachers.
People who are suffering include even his own teachers, mean his own parents who have been teachers and retired. Na sisi ambao wanajua. So I want to encourage you for that. What I only want to say is the Senate. People have taken our teachers in this country for granted. Wamekula pesa ya walimu wakienda scot free. This is the first time tumesikika.
Sasa wanaitaka kamati hiyo kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wanapata pesa zao walizokuwa wakiwekeza kwenye chama hicho cha Metro.
Or there is just impunity. Maybe there's just impunity. Because we have seen this Honorable Wakoli with something called Kewota. Members are just put there. And nobody cares how much noise you make.
Maseneta wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo wa Thang'wa wamewahakikishia walimu hao kwamba watahakikisha malalamishi yao yanaangaziwa na pesa zao kurejeshwa.
Committee to summon TSC to appear before the committee. And the first thing they will say, first of all, even before we talk, since we said that you should not have remitted the money, have you stopped? If they have not, then already we know they are not willing, and then we take the next step.
Si vyema inadiwe ama ifanywe kafara na mafedhuli wachache katika idara hii. TSC, mwenyekiti, wametajwa pakubwa. Kwanza tutaangazia wale ambao ni viongozi wao hapa Bungoma, kwa sababu najua lazima hawa viongozi wametembelea ofisi za TSC hapa Bungoma, na iwapo hawajafanya juhudi kurekebisha haya, tutawaandama wandani wao katika ofisi kule Nairobi, kwa sababu iwapo wataandika barua kujiuzulu, yule aliyepokea barua ya kujiuzulu kwa hao walimu lazima aeleze alipokea na iwaje akarejeshwa katika orodha ya sako hii.
Seneta Karungo ameitaka tume ya huduma kwa walimu TSC kusitisha matozo wanayokata kwenye mshahara ya walimu na kuelekeza kwenye chama hicho ambacho kimewalaghai walimu wengi pesa zao.
You say the SACCO should do this, the SACCO should pay this, the SACCO. So we need to ratify whether these are your recommendations or not.
Naye Seneta Okiya Omtatah aliyeongoza kikao hicho amebaini kwamba atahakikisha kuwa maslahi ya walimu hao yanaangaziwa, huku akisema watafuatilia wahusika wanaojihusisha na uporaji wa fedha hizo ili uchunguzi wa kina kufanyika na wahusika kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Article 21, it says the state has a duty to defend the rights of everybody. And the right we are defending here is the right to property. You get me? So it's not an idle exercise. Your right to property is anchored in the Constitution, Article 40. And the state has a duty to protect your property. Your salary is a property, it's part of your property. So here we are doing is we are enforcing the rights in the Bill of Rights. And the question of private, public cannot arise. Some belong to the Committee on Education, some belong to the Committee on Labor. And we have captured them, we are going to forward them accordingly.
Nikiripotia TVmagharibi, jina langu ni Edna Munyeyi.